Giza Ndani ya Msitu, sehemu ya 10 na ya mwisho kabisa ya season 1 ya simulizi hii. Mwisho wa sehemu ya 10 utakuwa ni mwanzo wa season 2 ambayo itapatikana kupitia WhatsApp kwa kulipia shilingi 3000 tu. Tuma kwenda nambari yetu ya simu 0677 062 012 uweze kupata season 2 ya simulizi hii nzuri kweli kweli ya kipelelezi na kimapigano, Giza Ndani ya Msitu. Mtunzi wa simulizi hii ni Amani Kigoye na msimuliaji wako ni mimi Director Owen. Katika sehemu ya 9 ya season 1 Giza Ndani ya Msitu, tuliishia pale ambapo Captain Musa alikuwa yupo katika gereza la siri huko nchini Morocco na alikuwa ametembelewa na Radhia kwa ajili ya kwenda kuachiwa ramani ya gereza lile kusudi la kuweza kumtorosha mfungwa kutoka Tanzania Ibrahim Muna. Lakini baada ya Radhia kuondoka, Captain Musa aliweza kushtukiwa na askari mmoja na kuulizwa ni kitu gani alichokichukua kutoka kwa yule msichana. Captain Musa alikuwa akibisha kwamba hajui chochote. I don't know, Captain Musa alijibu huku akiwa na mshangao wa askari magereza. You don't know eh? Askari magereza akamuuliza Captain Musa na jicho likiwa kwake. What are you talking about? Captain Musa aliuliza kwa kupaza sauti baada ya kuwaona wale askari magereza wengine wakimsogelea na yale marungu yao yenye shoti. Hawakuchelewa wakaanza kumvamia na kumtandika na yale marungu. Baada ya kumpiga kwa muda mrefu, Captain Musa akapoteza fahamu na alipokuja kuzinduka alijikuta yuko kwenye kile chumba kidogo cha mikojo. Alibaki akijitazama kwa muda huku mikojo ikiwa inamwagikia. Washenzi hawa wamenirudisha tena huku? Alibaki akijiuliza peke yake na usoni akionekana kuchukizwa sana kwa kitendo kile. Captain Musa akaanza kujikagua na mwisho wa siku akakumbuka alikuwa ameificha ile ramani kwenye ile nguo yake ya kubana aliyoivaa ndani ya zile sare za magereza. Da, sijui nitaweza kuisoma hapa, alijisemea huku akihitaji kukitoa kwenye nguo. Taratibu alifanikiwa kukitoa kile karatasi kisha akaanza kukifunua, na ilikuwa ni kazi ngumu kukisoma kutokana na ufinyu wa kile chumba. Lakini Captain Musa alijitahidi kuinamisha shingo yake kwa shida huku ile mikono yake ikiwa imebanwa na kale ka ukuta na akiwa ameshika ile ramani huku na huku. Taratibu alianza kuipitia na kuanza kuhakikisha zile alama alizoziweka kwa mara ya kwanza na zilikuwa ni za kweli. Hapa nilipo ni chemba ya ngapi sijui. Anaonyesha chemba ya mwisho kwenda kulia ndiko kuna ule mfereji wa maji machafu yanayotoka huko ndani na kwenda nje. Captain Musa aliendelea kujisemea huku akiwa anaendelea kuipitia ile ramani. Kwa jinsi akili yake ilivyohamia kwenye ile ramani, hata harufu na kinyaa cha ile mikojo alikuwa akisikia wala kujali. Aliendelea kuidusuru ile ramani mpaka aliporidhika ndani ya kichwa chake na akaikunja taratibu na kuirudisha kwenye ile nguo yake ya kubana na kutulia. Wakati ametulia, mara ya mikojo ikaja na kumwagikia kichwani. Shenzi. Alibaki akitukana peke yake huku akifumba macho na mdomo, kwa maana alishindwa kabisa kunyanyua mkono wake ili kufuta na kuzuia isishuke mdomoni mwake. Upande wa Franklin na Sauda, alisikika Franklin akizungumza huku akijivuta kwenye kiti chake cha matairi hadi kwenye meza ya pili na kuchukua karatasi na kalamu, kisha akaanza kuandika maelezo anayoyajua yeye. Franklin yeye alikuwa akiona kila kitu kutokana na kile kifaa alichokuwa nacho Kapteni Musa tumboni. Ina maana kuna taarifa anatakiwa kupelekewa tofauti na ile ramani? Sauda aliuliza akiwa anakaa kwenye kiti huku mkononi akiwa ameshika kikopo cha soda aina ya Coca. Ya, kuna maelezo anatakiwa apewe ili kusudi aelewe ramani kiurahisi. Franklin alimjibu Sauda akiwa na hama na kiti chake kurudi kwenye meza yake awali na kumfanya Sauda abaki akimtazama. Alikamata simu yake ya mkononi kisha akampigia Radhia. Yes mrembo. Franklin alianza kwa kumsifia mtoto wa bosi wake. Nipe maelezo. Radhia aliamua kwenda kwenye mada moja kwa moja. Chemba aliyowekwa Musa ni kama chemba ya 5 hivi na kuna chemba 3 mbele ili kufikia ile chemba ya mwisho inayotoa maji machafu nje. Franklin alizungumza huku akiwa anapata uhakika zaidi kutoka kwenye kompyuta. Okay, sawa, good. Vipi kuhusu Ibrahim? Ibrahim yeye kwa mujibu wa hizi chemba na hivi vyumba ameweka chumba cha peke yake upande wa pili wa gereza, na huko kuna vyumba kama 10 hivi ambavyo kila chumba kina mfungwa mmoja. Franklin alizidi kutoa maelekezo kwa Radhia. Kuna njia tatu za kufika alipofungia Ibrahim Muna. Njia ya kwanza itambidi Captain Musa afanye fujo kwenye gereza na ikiwezekana auwe hata wafungwa wenzake ili afike huko. Njia ya pili, katika ile chumba anachofungiwa yeye, yani ile chemba ya mikojo, kama anaweza apande hadi asukume zile nondo atoke, Na atakuwa ametokea upande huo wa hivyo vyumba na chumba cha tatu kutokea kulia ndipo alipofungwa Ibrahim Muna. Njia ya tatu, ajifanye tu ni mfanya usafi, yani atafute upenyo wa kuwa mfanya usafi wa gereza, ndipo atakuwa na uwezo wa kumfikia huko. Franklin alizidi kutoa maelekezo kwa mwanadada Radhia. Sawa, nimekupata, alisikika Radhia huku akikata mawasiliano. Hapa sasa kazi imebaki kwake, maana wambwa wanataka kujifanya wanajua sana, wanajisifia eti oh, hakuna mfungwa aliyewahi kutoroka tangu ile gereza litengenezwe. Franklin alizungumza akiwa anampatia mfuko wake Sauda. Kwani nilikwambia anahitaji? Sauda alimuuliza Franklin. Oh, sorry bwana. Si unajua mtu akifanya kazi na ikaenda vile unavyotaka, basi furaha yake ndio anajikuta unampa mtu hata mikate. Huku akiwa anajichekesha chekesha na kutabasamu. Itakuwa una wazimu wewe, sio bure. Sauda aliongea akiwa ananyuka na kwenda chumbani kwake kujipumzisha. Inawezekana ni kwa hivyo eti? Franklin alijiuliza huku akijiangalia. Siku iliyofuata. Usiku mzima ulipita hadi siku iliyofuata ndipo walipokuja kumtoa Captain Musa aliyekuwa hoi kwa zile harufu za mikojo. Today you will stay with this smell until evening. Akimaanisha leo utakaa na harufu hii mpaka jioni. Askari yule katili alizungumza akiwa anamvuta na kumchoma kwenye kile kichemba. Mkijua kufanya hivyo ni sawa na kunipa unafuu, Captain Musa alijiongelea moyoni huku akiwa anatangulia kwenda mbele zilipokuwa ngazi za kutokea katika zile chemba. Moja kwa moja akaenda kuwekwa kwenye ule uwanja wenye matope, na haielewekagi ni muda gani maji yanamwagwa, kwani ule uwanja muda wote waga una matope tu. Walipofika wakamweka katikati ya uwanja kisha wakamwacha akiwa amejinamia. Nadhani hapa ndipo kwenye ramani ya kuondokea katika hili gereza. Captain Musa aliongea kwa sauti ya chini huku akiwa anatazama nguzo moja iliyokuwa imejengwa kwenye ukuta mnene uliokuwa unalindwa kwa juu na nyaya za umeme mkali. Captain Musa alitulia kwa muda huku akiwa amekaa kwenye yale matope yaliyokuwa yamechafua nguo zake. Sasa changanya na ile harufu ya mikojo aliyokuwa nayo, basi hadi akawa anajionea kinyaa yeye mwenyewe. Alikaa maeneo yale kwa muda wa masaa mawili, ndipo walipokuja kumchukua wale askari na kumpeleka mahali ambapo chakula kilikuwa kinapatikana. Kwa mujibu wa hili gereza, chakula kilikuwa kinatolewa mara moja tu kwa siku. Kama mkila leo saa 6 mchana, basi mtasubiri mpaka kesho muda kama huo huo. Taratibu Captain Musa aliingizwa ndani ya ule ukumbi wa kulia chakula na wafungwa wote wakabaki wakimshangaa, na wengine walikuwa wakipiga kelele za kumcheka kwa jinsi alivyokuwa amechafuka kwa tope na kunuka mikojo. Kuna baadhi ya wafungwa walijua ni wapi alipokuwa na kuna wengine walikuwa hawajui kwa maana hawakuwahi kupelekwa huko hata mara moja. Walipita karibu na meza ya kijana mmoja mweupe mwenye asili ya Kitanzania huku akiwa anasoma kitabu chake alichokuwa anatembea nacho kila mahali anapokwenda. Captain Musa alihisi kitu kutoka kwa yule mvulana, kwa maana kuna muda walitazamana sana. Nadhani ndio yeye yule. Captain Musa alizungumza huku akisogea mahali wanapogawa chakula. Alichukua chakula kisha akaanza kusogea kwenye ile meza aliyokaa yule kijana na kukaa. Kabla hajakaa vizuri aliona akisogezewa kikaratasi kutoka yule kijana. Haraka Captain Musa akakichukua kile karatasi kwa siri na ukiweka chini ya sahani yake ya chakula. Aliendelea kula na yule kijana aliendelea kusoma kile kitabu chake. Wakati Captain Musa anakula, alinyanyua sura yake ili kusudi apate kujua ni kitabu gani kilichokuwa kinamfanya yule jamaa awe busy kila saa. Captain Musa alipoangalia kile kitabu aligundua ni kitabu cha hadithi kilichokuwa kinaitwa Sangatone, kilichoandikwa na mwandishi hodari wa riwaya za kutisha na kusisimua anayefahamika kwa jina la Hans Maslin. Captain Musa aliendelea kukagua kile kitabu na mwishowe akaona chapa ya kampuni moja inayotamba nchini Tanzania kwa simulizi sauti, na ilikuwa ni chapa ya Simulizi Mix Entertainment. Simulizi Mix? Captain Musa alijikuta akiyasoma yale maneno kwa sauti huku akiwa anakishangaa kile kitabu. Haraka haraka akakichoma kile karatasi alichopewa na yule kijana kisha akakisoma. Naitwa Ibrahim Muna. Bila shaka umekuja kwa ajili yangu. Kile karatasi kiliandikwa hivyo. Captain Musa alipomaliza kukisoma akamjibu yule jamaa huku akiendelea kula. Bila shaka ni mimi. Ulikuwa unafahamu ujio wangu? Ndio, nilikuwa naujua, lakini sikuweza kutambua kama utafika huku. Ibrahim alijibu akiwa bado amekishika kile kitabu chake na kukiweka usawa uso wake.
Yaani hata wale askari magereza walikuwa hawajui kama wale watu walikuwa wanazungumza, kwa maana kila mmoja alikuwa akiendelea na mambo yake. Kapteni Musa yeye alikuwa akizungumza huku akiendelea kula, tena uso wake ukiwa ameuinamisha. Tuna wiki moja ya kujiandaa kuondoka hapa, Kapteni Musa aliongea akiwa anakunywa maji. One week? Sidhani kama itawezekana. Yaani wiki moja uweze kuyasoma ya mazingira na kutoroka? Ibrahim alimuuliza Kapteni Musa huku akiwa haamini kama lile suala litawezekana. Hifadhi maneno yangu. Kapteni Musa alipomaliza kusema maneno hayo akasimama na kuondoka zake akimwacha Ibrahim Muna akimshangaa na kujiuliza huyu mtu ni mtu wa aina gani. Turejee nchini Tanzania. Baadhi ya wakuu wa jeshi la nchi waliweza kuliona ile tukio la Kapteni Musa kukamatwa nchini Morocco. Lakini kilichokuwa kiwapa shida ni jina tofauti na yule mtu, lakini sura ilikuwa ni ile ile ya Kapteni Musa. Haiwezekani hata kidogo. Hapa kuna mchezo umechezwa hapa. Wale wakuu wa jeshi walibaki wakiulizana kwenye ofisi zao baada ya kumwona Kapteni Musa akiwa amekamatwa katika nchi ya Morocco. Lakini cha kushangaza alikuwa akitumia jina lingine. Huyu mtu si ameshakufa? Alisikika mkuu wa majeshi akiongea na msaidizi wake. Huyu jamaa hajafa na kuna mchezo hapa tunachezewa. Msaidizi wa mkuu wa majeshi alisikika akizungumza mbele ya mkuu wake. Tunahitaji kumfuatilia huyu mtu. Andaa vijana kuja kwenda kufanya uthibitisho. Mkuu wa majeshi aliongea huku akimgeukia msaidizi wake. Sawa mkuu. Msaidizi wake aliitikia huku akitoka ofisini kwa mkuu wake. Huyu mshenzi Azimu ndiye anafanya upuuzi. Maana na yeye inasemekana hajafa bado. Mkuu wa majeshi aliongea akiwa anakaa kwenye kiti chake na macho yakiwa kwenye runinga. Upande wa mzee Adhimu, jiandae na wewe, unahitaji kwenda kutoa msaada. Mzee Adhimu alisikika akiongea na Nemes huku akiwa na wao wakifuatilia taarifa ya habari. Sawa mkuu. Nemes aliitikia huku akiwa amekaa pembeni ya kiti cha mzee Adhimu. Usifanye makosa kama ulivyofanya nchini Mali. Usiwe na shaka tena juu yangu mkuu. Waliendelea kuangalia taarifa ya habari, kila mmoja akionekana akifuatilia la kwake. Mzee Adhimu kwa nini alikuwa anayafanya haya anayoyafanya? Na ana malengo gani ya kufanya haya yote? Na kwa nini atake kwenda kumkomboa baba yake na Captain Musa? Maswali yote hayo yatajibiwa ndani ya hii simulizi tamu na adimu kabisa, Giza Ndani ya Msitu, inayoletwa kwenu na Simulizi Mix Entertainment inayopatikana Kinondoni Studio jijini Dar es Salaam. Na ikumbukwe hii hadithi yetu imetungwa na kuandikwa na mwandishi wetu hatari wa riwaya za mapigano na kipelelezi aitwaye Amani Hussein Kigoye. Hatimaye Captain Musa alirejea katika kile chumba anachokaa yeye na yule mzee wa Kichina. Do you think you'll escape here? Yule mzee wa Kichina akamuuliza Captain Musa ya kwamba je, unawaza utaweza kutoroka hapa? What are you talking about? Captain Musa alimuuliza yule mzee baada ya kuona amemshtukia na alichokuwa amepanga kukifanya. Alimuuliza, unaongea nini wewe? Kichwani Captain Musa alibaki akijiuliza yule mzee amejuaje mpango wake na hakuwahi kumwambia wala kuonesha dalili zozote. Na katika hilo gereza Captain Musa hakuwa na siku nyingi ndani yake, na ndiyo kwanza amekaa siku mbili tu. Change your uniform, akimaanisha badilisha nguo zako. Yule mzee alimueleza Captain Musa huku akimuonesha sare nyingine zilizokuwa zimewekwa kitandani kwake. Okay, thank you. Captain Musa alimjibu kwa kumshukuru huku akiwa bado anamshangaa usoni mwake kutokana na kauli ya yule mzee ya kutaka kujua kama ataweza kutoroka kwenye ile gereza. If you escape in this prison, you will be the first person to do that mission. Akimaanisha kama utaweza kutoroka gereza hili, basi utakuwa ndio mtu wa kwanza kufanya hicho kitu. Yule mzee alizungumza huku akiwa anakaa kando kando na sehemu aliyokuwa amesimama Captain Musa akivaa zile sare zake mpya. How do you know that? Captain Musa alimuuliza yule mzee, umejuaje? Through your eyes. Yule mzee alimjibu kwamba nimejua kupitia macho yako, na aliongea kwa sauti ya chini yenye mikwaruzo. Ile kauli ilimfanya Captain Musa baki kumwangalia yule mzee wa Kichina na kukaa pembeni yake. Try to play that game. I will see how you can win. Akimaanisha cheza huo mchezo, mimi nitakuwa naangalia unashinda vipi. Mzee alimaliza kuongea huku akiwa ananyanyuka na kwenda nje ya kile chumba chao. Captain Musa aliguna kisha akawa anatoka na yeye akimfuata nyuma nyuma yule mzee. Walitoka hadi nje ya nyumba huku wakikutana na wafungwa wengine wakiendelea kufanya uchafu wao. Kama kawaida yao walikuwa wakifanya mapenzi ya jinsia moja, yaani wanaume wakifanya mapenzi kinyume na maumbile. Na kwenye hili gereza kwao ilikuwa ni jambo la kawaida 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 kabisa. Huu uchafu sijui utakuja kuisha lini? Kapteni Musa alijiuliza kwa sauti ya chini huku akiwa anaangalia wale wafungwa wale wakifanya uchafu wao. What did you say? Akimaanisha umesema nini? Yule mzee alimuuliza akiwa anamgeukia Kapteni Musa aliyekuwa nyuma yake. Nothing. Kapteni Musa alijibu kuwa hajasema kitu akiwa kama anayebabaika. Walikwenda kukaa kwenye benchi moja lililokuwa pembeni ya uwanja uliokuwa umepandwa nyasi fupi fupi, wakiwa wanaendelea na stori zao huku wafungwa wengine wakiendelea na biashara zao. Wapo waliokuwa wakivuta bangi, waliokuwa wakiuza madawa ya kulevya na kuna waliokuwa wakiendelea kucheza kamari. Basi kila mmoja awe bize na kufurahisha nafsi yake. Kwa bahati mbaya akawa amefika yule jamaa mwenye umbo kubwa kutoka nchini Urusi. Hey you boy, stand up. Jamaa alimtaka Captain Musa asimame mbele yake. Captain Musa alisimama mbele ya yule mfungwa kisha akawa anamtazama kwa juu, kwa maana jamaa alikuwa ni mrefu na mwenye mwili mkubwa. Who are you? We nani? Jamaa alimuuliza Captain Musa huku macho yakiwa usoni mwake. My name is your death, akimaanisha jina langu ni kifo chako. Captain Musa alijibu kwa nyodo na kiburi. Fuck you, huku akimshushia konde moja takatifu lililotua katika kichwa cha Captain Musa, lakini yule mzee wa Kichina aliwahi kwa kumtoa mara pale. Stay back, let me fight with him, akimwambia kaa pembeni, acha mimi nipambane naye. Captain Musa alimueleza yule mzee huku akikunja zile nguo zake zikae vizuri. Not easy as you think, akimaanisha sio rahisi kama unavyofikiria. Don't worry about me. Captain Musa alizungumza akimwambia usijali kuhusu mimi, akiwa anasogea mbele ya yule Mrusi. You will die today. You will die today you motherfucker. Akimaanisha utakufa leo mshenzi. Jamaa aliendelea kumtukana Captain Musa huku akiwa anajiamini kupita kiasi. Jamaa akaanza kushambulia kwa kutupa makonde mazito mazito kwa Captain Musa, akawa anayaona na kuyakwepa. Kama ilivyo kawaida ya wafungwa, baada ya kuona ule mpambano wakaanza kupiga kelele na kushangilia. Zile kelele ziliwafanya hadi askari magereza washtuke na kuja eneo lile wapate kushuhudia ule mpambano. Sheria za hili gereza, mkiamua kupigana basi hakuna kuamuliwa mpaka mmoja wenu afe. Sasa hiyo sheria Captain Musa alikuwa haijui. Alikuwa haijui hiyo sheria, kwa hiyo yeye alikuwa akijipigania pigania tu bila kujua chochote. Askari wote walizunguka kwenye lile eneo huku wafungwa wakiendelea kushangilia kwa fujo. Mpambano ukiendelea kati ya Captain Musa alionekana kuzidiwa, maana jamaa alikuwa akitupa ngumi nzito nzito zilizomfanya azidiwe na kuanza kukimbia huku na kule. Kila alipohitaji kutafuta upenyo wa kutokea alijikuta akizuiliwa na askari magereza. Fight till you die, this is our law. Askari mmoja alimkamata Captain Musa na kumnongoneza, pambana mpaka kufa, hiyo ndo sheria yetu, huku akimsukuma na kumrudisha uwanjani. Ile anarudi tu uwanjani akajikuta akipokea ngumi ya uso na kumwangusha chini, huko wafungwa wengine wakishangilia kama wenda wazimu. Akakamatwa shingoni kisha akanyuliwa hewani na kwenda kutupwa kwenye benchi moja lililokuwa amekalia hapo mwanzo na yule mzee wa Kichina. Benchi lote likasambaratika baada ya Captain Musa kuangukia mara pale kutokana na kurushwa na yule jamaa. You need to fight. Stand up, go fight till you die. Yule mzee wa Kichina aliongea akimwambia unatakiwa kupambana, simama, nenda, pambana mpaka ufe, huku akiwa anamnyanyua Captain Musa aliyekuwa yuko hoi kwa kichapo. Mwishowe akaona atakufa kama sheria gereza inavyosema, mtu apambane mpaka kufa. Basi ikambidi ajikaze na kusimama huku yule Mrusi akija kwa fujo. Captain Musa aliinama chini kwa kiutegesha mguu mmoja uliokwenda kuingia katikati ya miguu yule jamaa, na bila ajizi alikwenda kuanguka chini kama mzigo. Tena ukichanganya na lile umbo lake kwa jinsi lilivyokuwa kubwa, basi unaambiwa hadi vumbi likatimka. Kabla hajasimama akajikuta akipokea ngumi nyingi za uso ambazo hata hakutarajia, hadi akawa anahisi kizunguzungu. Captain Musa akakamatwa mbavuni kisha kutupwa pembeni na yule jamaa alisimama huku damu zikiwa zinamwagika puani na mdomoni. Watu waliongeza nderemo baada ya kumuona jamaa kama kalewa pale pale. Watu waliongeza nderemo baada ya kumuona jamaa kama kalewa, na pale pale Musa alimuwahi na kujirusha hewani huku akiwa anajizungusha kama feni. Captain Musa alikwenda kutua shingoni mwa yule jamaa akiwa anaendelea kujizungusha, Kisha akajifyatua shingoni mwake na kumfanya yule jamaa aruke na kwenda kujibamiza kwenye ukuta. Wafungwa walipiga shangwe na hawakutegemea kama Captain Musa angeweza kufanya yale yote, kwa maana yule Mrusi alifahamika kwa ubabe ndani ya ile gereza. Jamaa akawa anataka kuinuka akajikuta akichotwa mtama na kurudi chini kinyumenyume, huku akifikia tena ukutani kwa kisogo. Alikwenda kulala chini jumla, hakuamka wala kufumbua macho, huku damu zikionekana kumtoka masikioni, puani na mdomoni. Askari mmoja alikwenda kumkagua kisha akasimama kuonesha ishara ya kwamba jamaa ameshakufa. Badala ya watu wahuzunike, wao ndio kwanza wakaanza kushangilia kwa kile kifo cha mfungwa mwenzao. Hilo ndo gereza la siri bwana. Mambo yanayofanyika huko ni ya kinyama, unyama unyamani tu. You win. Askari kisilani alikwenda kusimama mbele ya Captain Musa na kumweleza hayo maneno kwamba umeshinda. Askari wakaondoka huku wafungwa wengine wakipewa kazi ya kubeba ule mwili wa yule Mrusi aliyeuawa na Captain Musa. Let's go. Yule mzee wa Kichina alimwambia tuondoke akiwa amemshika mkono Captain Musa ili kusudi waondoke. Baada ya siku moja, ilikuwa ni siku iliyofuata asubuhi majira ya saa 5, alionekana mwanadada Radhia akiingia ndani ya gereza kwa sababu ya kufanya mazungumzo na Captain Musa. Askari magereza hawakuwa na mashaka na Radhia kwa sababu walijua ni mwanasheria tu. Kila kitu kishawekwa sawa, sasa kazi ni kwako, Radhia alizungumza kwa tahadhari. Hiki ndicho nilichokuwa nakisubiria. Nadhani mpaka sasa ni kuanza tu kufanya kazi, Captain Musa alijibu akiwa anamtazama Radhia usoni na kumtaarifu yote aliyoambiwa ameyapata. Umeshaona na Ibrahim? Ndiyo, tayari nishaonana naye. Muangalie sana yule mtu, na ana faida kubwa sana, na ndio maana hawa watu wanamng'ang'ania sana. Radhia aliongea kwa kuonesha msisitizo. Sawa, nimekuelewa. Ana kitabu anacho. Kile kitabu ndo kila kitu. Kuna vitu viko mule na unatakiwa uvijue ili kusudi mtoke salama humu ndani. Sawa, nimekuelewa. Captain Musa aliongea akiwa anajinyosha mgongo wake na kuwafanya wale askari magereza wake wakae sawa kwa kumtazama alichokuwa anakifanya Captain Musa. Kuwa makini, Radhia aliongea akiwa anasimama huku akikusanya karatasi yake yaliyokuwa mezani. Lakini wakati anakusanya makaratasi akajikuta akimsukumia karatasi kidogo Captain Musa, naye bila ajizi akakiwahi na kukibana kwa kiganja chake cha mkono wake wa kulia. Usijali, akiwa anamkonyeza. Baada ya Radhia kuondoka, Captain Musa alinyanyuka kwenye meza ile huku akiwa anakificha kile karatasi kwenye suruali yake bila ya wale askari magereza kumuona. I need to go toilet. Captain Musa alizungumza kwamba anahitaji kwenda chooni huku akiwa anamtazama yule askari kisirani. To do what? Askari akamuuliza akiwa amekunja sura yake. Why are you asking me stupid questions? To do what in toilet? Captain Musa akauliza akiwa anamshangaa usoni. Kwa nini unaniuliza maswali ya kipuuzi? Yaani naenda kufanya nini chooni? Yule askari magereza hakumjibu chochote zaidi ya kumsukuma ili aende chooni. Walianza kutembea taratibu kwenda chooni huku wakiwa kimya kimya, hakuna hata mmoja aliyetaka kuzungumza na mwenzake. Why are you so bad all the time? Captain Musa alimuuliza yule askari magereza kwamba kwa nini unakuwa mtu mbaya muda wote? So bad? Askari magereza na yeye akauliza kwa mshangao, na kuwa mbaya? Yes, you're so bad. You don't see yourself. Captain akamjibu, wewe ni mtu mbaya, kwani hujioni? Why are you talking too much? Go inside. Askari magereza aliongea kumuuliza, mbona unaongea sana wewe? Ingia ndani huko. Akamsukumia Captain Musa aingie chooni. Captain Musa aliingia chooni kisha akaanza kufanya yake aliyompeleka chooni. Captain Musa akaanza kufanya yake haraka haraka, akachomoa kile karatasi na ile ramani yake ya gereza kisha akavipachika nyuma ya kioo kilichokuwemo katika kile choo. Alikuwa yuko na kasi ya ajabu, kisha akachukua kitu kama chuma na kuanza kusugua kwenye ukuta wa kile choo na kuandika kitu kama moja hivi, kisha akakiweka kile chuma nyuma ya kile kioo. Baada ya kufanya hayo akatoka na kumkuta yule askari magereza akimsubiria na akiwa anamtazama usoni. Why are you looking at me like that? Captain Musa alimuuliza yule askari magereza kwamba unaniangalia hivyo kivipi? Jamaa kabla hajamjibu akajikuta akimkamata na kumkunja kisha akaenda kumkandamiza ukutani. I know your plan, so be careful. Akimaanisha najua mpango wako, kwa hiyo kuwa makini, huku akiwa amemwinamia shingoni mwake. Kisha akamwachia na kumtaka arudi chumbani kwake.
Walitoka kwa mwendo wa taratibu wakiwa wanatazamana kwa hasira. Can you tell me what is my plan? Kapteni Musa alimuuliza askari magereza kwamba unaweza kuniambia mpango wangu ni nini? Yes, I know and I can tell you. Ndiyo, najua na naweza nikakwambia, huku akiwa anamtazama usoni. Kapteni Musa kwanza ilimbidi asimame na kumtazama yule askari usoni kwa maana aliona kama anaota. You came here for someone and you need to escape with him. Alimwambia umekuja hapa kwa ajili ya mtu na unahitaji kutoroka naye. Aliongea kwa sauti ya chini yenye kukoroma na macho akiwa amemtolea na sura ikiwa usoni mwa Kapteni Musa. What are you talking about? Kapteni Musa alimuuliza yule askari unaongea nini? Yes, askari akasema ndio. How can I escape this prison? Strong security, strong soldiers, strong laws. Kapteni Musa akamuuliza, nawezaje kutoroka gereza hili? Ulinzi mkali, wanajeshi wenye nguvu na sheria kali. Kapteni Musa aliendelea kuongea akiwa ameegamia ukuta. Do you think your mission can be possible? Askari akamuuliza, unadhani shughuli yako itafanikiwa? What mission? Kapteni Musa aliuliza kana kwamba hajui kilichomleta katika ile gereza. Akimuuliza mission gani? Go. Askari magereza alimkamata Musa na kumsukuma ili kusudi aendelee kutembea. Hatua zikaanza kupigwa mdogo mdogo kuelekea kwenye chumba chake, na Kapteni Musa alifikishwa kwenye chumba chake kisha akaingizwa huku yule askari magereza akimkunja na kumsogelea usoni. You need more time to study this prison and then you will escape. Askari magereza alizungumza kwa sauti nzito akimwambia, unahitaji muda zaidi wa kulisoma hili gereza na hapo ndipo utakapoweza kutoroka. Lakini wakati anaongea akawa kama anamwekea karatasi kwenye mfuko wa sare yake na kumsukumia ndani ya kile kichumba chake. Kapteni Musa alienda moja kwa moja hadi akaingia karibu Kapteni Musa alienda moja kwa moja hadi kuingia karibu na yule mzee wa Kichina. Very sorry. Yule mzee alimdaka na kumsaidia Kapteni Musa kunyanyuka. It's so funny. Musa aliongea akiwa anasimama. Be care. You are in danger now. Kuwa makini, upo katika hatari sasa. Yule mzee aliongea huku akiwa anakwenda kusimama nyuma yake. Yes, I know, but I need this danger because I'm most dangerous. Though this danger will make more eruption in this prison and we shall be free. Alisema hivi. Kapteni Musa alisema hivi, najua nipo katika hatari kubwa kwa sababu mimi ndo hatari kubwa zaidi. Na hatari hii itasababisha mlipuko mkubwa katika gereza hili na wote tutakuwa huru. Kapteni Musa aliongea akiwa amemgeukia yule mzee na macho akiwa ameyatoa na sauti yake ikawa ni ndogo na mikono ikiwa hewani kuonesha msisitizo wa ule mlipuko aliokuwa anausemea. Alishia guna tu mzee wa watu kisha akaenda kukaa kitandani mwake. But sorry, can you tell me? Kabla Kapteni Musa hajamaliza yule mzee wa Kichina akamdakia. Tell you what? Nikwambie nini? Your case, yani my case? Yes. Kapteni Musa alijibu akiwa anakaa vizuri mbele ya yule mzee. I was to kill a prime minister of this country. Akimaanisha nilitakiwa kumuua waziri mkuu wa nchi. What? Kapteni Musa aliuliza kwa mshangao. Yes, prime minister of this country. How it was possible? Umuue waziri mkuu wa nchi? Iliwezekanaje? Kapteni Musa aliendelea kuuliza kwa mshangao. Very possible if your plan is most dangerous. Inawezekana sana kama mpango wako ni wa hatari zaidi. Kisha yule mzee akawa kama anatabasamu. Only dangerous? Kapteni Musa akauliza, iwe hatari tu? Not only dangerous, but good brain and good idea. Akamwambia sio tu uwe hatari, lakini pia uwe na akili nzuri na mawazo mazuri. Kisha akapanda kitandani huku akiwa anamtazama Kapteni Musa. Oh, I get it. Akimaanisha sawa, nimekupata, huku akipanda juu ya kitanda chake. Wakati Kapteni Musa akiwa anakaa kitandani mwake, akawa anashika kifuani mwake na kugundua ana karatasi. Alikichomoa kile karatasi na kuanza kuikagua. Wakati anaikagua aligundua kimeandikwa na yule askari magereza aliyemsukumia wakati wa kuingia katika ile gereza. You can't escape without my help. Kile karatasi kiliandikwa ya kwamba huwezi kutoroka bila msaada wangu. Kapteni Musa aliguna huku akiwa bado anakishanga kile karatasi. Ananitega, si ndio? Hapa mpate mtu. Akiwa anakichomeka chini ya godoro lake. Ulifika muda wa kwenda kula chakula chao cha mchana, na kama nilivyokwisha waeleza mwanzoni, ndani ya ile gereza chakula huliwa mara moja tu. Kapteni Musa alichukua chakula chake na kwenda kukaa meza moja aliyokuwa amekaa Ibrahim Muna na yule mzee wa Kichina. Is another day. Kapteni Musa alizungumza huku akiwa anaweka chakula chake mezani na kukaa kwenye kiti.
Yes my brother, but kuna tatizo ambalo litafanya tusifikie malengo tuliyoweka. Ibrahim alizungumza macho yake yakiwa bado kwenye kile kitabu chake cha hadithi. Tatizo gani tena? Wakati kila kitu nishakiweka sawa? Kapteni Musa aliuliza kwa mshangao. Mistake uliyofanya ni kukubali kupigana na yule Mrusi. Jiandae kwa mapambano mengine maana mistake uliyofanya ni kukubali kupigana na yule Mrusi. Jiandae kwa mapambano mengine kwa maana umempiga mpambanaji na shujaa wa hili gereza. Safari hii Ibrahim alizungumza huku akiwa amekiweka kitabu chake mezani na macho akiwa kwa Kapteni Musa. Wale askari magereza waliokuwa wamesimama pembeni wakataka kuenda kwenye lile meza, lakini yule askari kisirani akawazuia. Let them free. Huku akimshika askari mwenzake aliyetaka kwenda. Why? Don't ask me why. Usiniulize kwa nini. Huku akimkazia macho yake usoni. Okay, ilimbidi tukubaliane naye. Nilikuwa sijui sheria za humu ndani. Na kwa nini kuniambia kabla? Kapteni Musa alianza kumtupia lawama Ibrahim. Ulikuwa una haraka sana. Ibrahim alimueleza Musa akiwa anachukua kitabu chake na kuendelea kula. Kijana Ibrahimu yeye muda mwingi alikuwa akisoma tu kitabu cha hadithi na hata chumbani kwake kulikuwa kumejaa vitabu vya hadithi. Alikuwa ni kijana mpole asiyependa kuongea sana. Alikuwa ni mweupe mwenye mwili mdogo mdogo, lakini alionekana ni kijana mwenye mazoezi. Mara nyingi alikuwa akitumia muda mrefu kula, na hata chakula alichokuwa anakula kilikuwa ni tofauti na wenzake, kwa maana alikuwa anawahi kula na akianza kula hula taratibu mpaka wenzake wanakuja kumkuta bado anakula, na mwisho wa siku humaliza sawa na wao. Kila mahala alipokuwa anakwenda, basi pembeni yake utakuta kuna kitabu cha hadithi. Japo alifungiwa kwenye chumba cha peke yake, lakini alikuwa akijaliwa sana na wale askari magereza. Kwa mujibu wa habari za serikali ya Morocco, walikuwa wanamjali sana Ibrahim Muna kutokana na uwezo aliokuwa nao. Na serikali ya Morocco ilikuwa inamhitaji kwa hali na mali, lakini bado alikuwa hajakubaliana nao. Na hizo huduma zote nzuri walizokuwa wanampa ni ili kutaka kumshawishi ili akubaliane nao. There is no need to fight for each other. Yule mzee wa Kichina alizungumza akiwa ananyanyua glasi yake ya maji na kupiga funda mbili na kuirudisha mezani. Who are you? Ibrahim alimuuliza yule mzee kwa maana aliona kama anaingilia maongezi yao yaliyokuwa hayamhusu. Just relax. This man can help us escape here. Kwamba tuliza munkari. Huyu jamaa anaweza kutusaidia sisi kutoroka hapa. Kapteni Musa alimfahamisha Ibrahim. This man or old man? Huyu mwanaume au mzee? Ibrahim aliuliza na macho yake kwa yule mzee. Whatever you like, yote utakavyopenda. Yule mzee alimjibu Ibrahim. How? Kivipi? I told you relax my young brother. Nilikwambia tulia mdogo wangu. Kwa sauti ya chini Kapteni Musa alimtuliza Ibrahim aliyeonekana kama anaanza kupanic. Kama umeanza kuwashirikisha na watu wengine, basi jua hatutoka humu ndani. Niamini mimi. Siwezi. Yaani hadi akabu kazee kameshajifia eti katatusaidia kutoroka humu. Labda akasaidia makali yake kukaa huko chooni. Kisha Ibrahim akachukua kitabu chake na kuanza kusoma. What did he say? Yule mzee wa Kichina aliuliza kwa maana hakuelewa alichokisema Ibrahimu kwa kuwa alitumia lugha ya Kiswahili. He said that we can cooperate with you in this mission. Akamjibu kwamba amesema ya kwamba tunaweza kusaidiana katika hii mission. Kapteni Musa ilimbidi amdanganye yule mzee kwa maana angemueleza alichokisema Ibrahim, sidhani kama yule mzee angekifurahia. Ibrahim alibaki akimtazama Kapteni Musa huku akitikisa kichwa kwa jinsi alivyomueleza yule mzee uongo. Lakini wakati anaendelea kuzungumza, mara akaingia mkuu wa gereza huku akiwa ana kikosi cha wanajeshi wa nchi ya Morocco. Kwanza wafungwa wote walitulia kwa maana walijua kifo nje nje baada ya kuonekana sura ya huyo mkuu wa gereza. Wakati wameingia ndani ya ile eneo la chakula, wafungwa wote wakatoka kwenye viti vyao na kupiga magoti chini. Unaambiwa sio wafungwa tu, hadi wale askari magereza na wao walienda chini kutoa heshima kwa mkuu wao. Ikawa haina tofauti kati ya wafungwa na wale askari magereza. Mfungwa mmoja maskini ya Mungu alikuwa hajui hili wala lile. Akaingia kwa fujo na kuwakuta wenzake wote wako chini. Hakucheleweshwa, akarambwa risasi ya kichwa na kupoteza maisha pale pale. Wakati hayo yote yakiendelea, Kapteni Musa alishangaa alipomuona yule mzee akipiga magoti chini. Kabla hajajiuliza kuna nini, ndipo aliposhtushwa na ule mlio wa risasi uliokwenda kutoa kichwani mwa yule mfungwa mwenzao. Wafungwa wote na wale askari magereza wote walipiga magoti kasoro Kapteni Musa na Ibrahimu, wao walikuwa wamekaa kwenye viti vyao. Musa alikaa kwenye kiti chake kwa kutokujua sheria za hili gereza, lakini Ibrahimu yeye alikaa kwenye kiti chake akiwa anajua hawezi kufanya chochote kwa maana serikali ilikuwa ikimuhitaji kwa hali na mali. You guy, kneel down. Mlinzi wa mkuu wa gereza alimfukia Kapteni Musa.
Ile sauti ndio ikamshtua Captain Musa na kuanza kushangaa ghafla, na watu wote walikuwa wamekwenda chini. Ile Captain Musa anataka kugeuka tu akajikuta akipigwa mateke ya dabodabo kifuani na kwenda kuangukia juu ya meza yao ya chakula. Chakula kilimwagiwa huku Ibrahimu akiokoa kitabu chake na kusogea pembeni. Ibrahimu alijisogeza pembeni akiwa kwenye kiti chake huku kitabu kikiwa mikononi mwake, akiendelea kukisoma na kukunja nne kwa dharau. Kivumbi kikaa kwa Captain Musa kwa maana jamaa alizidi kumshambulia kwa kasi licha ya Captain Musa kuonekana kujitahidi kukwepa. Aliinama chini huku teke la yule mwanajeshi likipita hewani. Akajigeuza pembeni na ngumi nayo ikapita kwa kasi hadi akahisi upepo ukimpuliza usoni. Akiwa anashangaa ile ngumi, mara akaona teke jingine likija usawa kifua chake, akakinga mikono kulizuia, lakini likarudishwa bado likiwa angani, kisha likatumwa teke la mguu mwingine lilompata kichwani hadi akaenda kuangukia miguuni mwa Ibrahimu aliyekuwa akisoma kitabu kwa dharau. Watu wote walikuwa kimya na vichwa wakiwa wamevinamisha chini na wakiwa wanashuhudia yale mapambano kwa macho kibiaibia. Pambana nao mzee, Ibrahim alimueleza Captain Musa, kisha akafunua kitabu chake na kuendelea kusoma. Captain Musa alisimama kisha akakunja ngumi, lakini kabla hajasimama kisawasawa akamwona yule mwanajeshi akija hewani na teke kali. Mwanaume akainama kwa kujikunja kinyume nyume na yule mwanajeshi akapita juu yake. Lakini hakupita bule bule. Alipoona amemkosa kwa lile teke akataka kumshindilia ngumi, lakini zamani Captain Musa alikuwa ameshamuona, akaachia ngumi iliyotua mbavuni mwa yule mwanajeshi. Kwanza watu walishtuka baada ya kuona yule mwanajeshi amepigwa ile ngumi. Nani ambaye angeweza kupigana na wale wanajeshi halafu akafanikiwa kuingiza hata ngumi moja? Jibu hakuna. Yaani walikuwa hawapigiki na yeyote yule. Lakini leo hii Musa aliweza kumpiga angalau ngumi moja. Wanaume wakajipanga na kila mmoja akawa anamtazama mwenzake kichwani, akapiga mahesabu yake ni vipi atapambana. Jamaa akaja tena kwa kasi, lakini akajikuta akikwepwa na Captain Musa, kisha akaguswa shingoni na kidole cha shahada kilichokuwa kimekazwa hatari. Kile kidole kilitua na kushtua mshipa wa fahamu wa shingoni. Kisha akaanza kutembea na ngumi zilizokuwa akizipiga kwenye maungio ya mwili, yaani begani, kwenye vipepsi, maungio ya mikono na yaani begani, kwenye vipepsi, maungio ya kiganja na mikono. Aliendelea kufanya vile kwa kuzunguka na kushuka chini hadi alipofika kiunoni, magotini, kisha akamalizia kwenye enka za miguu. Halafu mwanaume akasimama mbele yake huku akiwa amekaa kama mwenye kusimamia mguu mmoja. Mara wakaanza kumuona yule mwanajeshi akiishiwa nguvu na kuanguka chini kama mlevi aliyekuwa amelewa gongo. Watu wakashangaa na kuanza kuamini ya kwamba hawa watu kumbe wanapigika. Mara wakatoka wengine watatu, kisha akamzonga Captain Musa na kuhitaji kupambana naye. Captain Musa akaona sasa hawa watu wanataka kumchezea, ndipo akajitengeneza na kukaa tayari kuwakabili. Jamaa wakataka kumvamia kwa kumshtukiza, lakini akawa ameshawaona na kuwakwepa kwa kuruka hewani na kuchanua miguu yake. Akiwa vile vile amechanua miguu yake, akajikuta anatua juu ya mabega wale jamaa wawili waliokuwa wamekaa kila upande. Yule watatu akalambwa ngumi ya usoni iliyomchanganya akili hadi akaanza kuyumba yumba. Ikawa hakuna kupoa wala kupumzika. Jamaa akaanza kulambishwa arua na kahawa za Zanzibari. Hakuna aliyeamini kama Captain Musa angeweza kuwakunguta wale wanajeshi waliokuja na yule mkuu wa gereza. Baada ya muda mchache, wale wanajeshi walikuwa wameshachakazwa kiasi cha kwamba hata kunyanyuka walishindwa. Mkuu wa gereza baada ya kuona vile akachoma bastola yake iliyokuwa kiunoni mwake na kumnyoshea Captain Musa. Who are you? Huku akimsogelea kwamba wewe ni nani? Ibrahim akawa anacheka akimtazama mkuu wa gereza kwa macho ya wiziwizi. Shut up! Mkuu wa gereza akamfukia Ibrahimu aliyekuwa anacheka, lakini ndio kwanza akaendelea kucheka akiwa anasimama. Nilikwambia kaka, kosa ulilofanya ni kupigana yule Mrusi. Ibrahim aliongea akiwa anaenda kusimama mbele ya Musa. What did you say? Mkuu wa gereza alimuuliza Ibrahim. I tell him you are the king of lion. Huku Ibrahimu akitabasamu na kukifunika kitabu chake vizuri, akimwambia yule mkuu wa gereza kwamba nimemwambia hivi, wewe ndio mfalme wa simba. Jamaa akacheka kwa kujua amesifiwa, kumbe hata hakuongelewa hicho. He is the king of the jungle, hero of the prison. If you want to kill him, you will lose in the prison fighting for championship. Ibrahim alimjibu mkuu wa magereza akimweleza, huyu ndio mfalme wa msitu, ndio shujaa wa gereza letu, na kama ukiweza kumuua basi tegemea utapoteza katika mapambano ya mapigano ya kigereza. Ibrahim aliongea kujiamini. Jamaa akaishia kuguna huku akishika silaha yake na macho yakiwa kwa Kapteni Musa. Take him. Mkuu wa gereza akawaamrisha askari wa gereza wamchukue Kapteni Musa, kisha akawa anaondoka na kwenda ofisini kwake. Wale wanajeshi waliopewa kichapo na Kapteni Musa walianza kunyanyuka huku wakiwa wanaugulia maumivu, kwa maana walikuwa wamelishwa kipigo cha kufunzwa adabu. Upande wa kina Franklin, siyekuwa na misheni ngumu kama hii tunayoifanya sasa. Franklin aliongea akiwa amekaa nje ya nyumba aliyoifanya kama makazi yao nchini Morocco. Hata mimi naona itakuwa ngumu sana hii, lakini bado haijafikia ajali tuliyokutana nayo tukiwa tuko katika ziwa Tanganyika. Sauda aliongea akiwa amesimama pembeni ya Franklin na kumpatia kopo la juisi. Asante, alishukuru huku akiwa anapokea lile kopo la juisi. Lakini mission ikifanikiwa isee, nitajikuta sijui nani yani. Franklin aliuliza akiwa anakata funda moja la juisi. Kuna kitu nakiona mbele ya hii mission. Hata mimi pia, Franklin aliongezea na macho yakiwa kwa Sauda. Lakini nakuomba ufanye kitu kwa ajili ya Kapteni Musa. Sauda aliongea akiwa anamtazama Franklin usoni. Usijali kuhusu hilo, Franklin alimjibu Sauda akiwa anamshika begani, lakini wakati anamjibu Sauda, mara simu yake ya mkononi ikaita. Yes, hello. Inabidi tubadilishe plan. Sauti ya Radhia ilisikia kwenye simu. Kwa nini sasa? Wameshamchukua kwenye mashindano ya mapigano. Hakuna haja ya kubadili plan. Franklin alikazilia msimamo wake. Una wazo juu ya hili swala? Radhia alimuuliza Franklin. Naam, huo ni mwisho wa sehemu ya 10 ya season 1, lakini pia ni mwisho wa season 1, yani msimu wa kwanza wa simulizi yetu nzuri Giza Ndani ya Msitu. Je, Captain Musa baada ya kuchukuliwa katika mapigano ataweza kufanikiwa kumuondoa Ibrahim Muna ndani ya gereza hili? Lakini Ibrahimu Muna ni nani mpaka aishi kama mfalme ndani ya gereza hili ambalo wafungwa wenzake wanateswa na kunyanyaswa, lakini yeye anakaa na kuenjoy maisha, tena akisoma kitabu kwa dharau mbele ya mkuu wa majeshi, mbele ya mkuu wa gereza? Maswali bado ni mengi, lakini majibu tunayapata ndani ya msimu wa pili, yani season 2 ya Giza Ndani ya Msitu. Mimi ni Director Owen, mtunzi ni Amani Kigoye. Kutana nasi katika Giza Ndani ya Msitu msimu wa pili kupitia WhatsApp kwa kulipia shilingi 3000 tu. Tuma kwenda nambari yetu ya simu 0677 062 012. Ungana nasi katika group maalum kuweza kuendelea kufurahia simulizi nzuri Giza Ndani ya Msitu.